Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, naitwa Frateli John Pasco Mtemi wa Jimbo Katoliki la Mpanda. Nasoma masomo ya teolojia mwaka wa tatu katika seminari kubwa Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea. Karibu kwa tafakari ya neno la Mungu leo Jumatatu tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Juma la pili mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu siku ya leo, somo la kwanza ni la waraka kwa Waebrania sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 10, na somo la Injili ni kwa kadiri ya Mtakatifu Marko sura ya 2 aya ya 18 hadi ya 22. Karibu tusikilize Injili. Siku moja wanafunzi wake Yohane na Mafarisayo walikuwa wakifunga. Basi walikuja wakamwambia, kwani wanafunzi wa Yohane na wanafunzi wa Mafarisayo hufunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kufunga maadamu bwana harusi yupo pamoja nao? Muda wote walipo na bwana harusi pamoja nao hawawezi kufunga. Lakini siku zinakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga siku ile. Hakuna mtu ashonaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu. Ikiwa ashona, kile kipya kilichotiwa huliharibu lile vazi kuukuu, na pale palipotatuka huzidi. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu. Ikiwa atia ile divai mpya, itavipasua viriba vile, divai ikamwagika, vile viriba vikaharibika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji, tunapoendelea na kipindi cha mwaka wa kanisa, leo Mama Kanisa katika maandiko matakatifu anatualika tutafakari juu ya ukuhani wa Yesu na fundisho lake kuhusu kufunga. Kuhusu mamlaka ya Yesu Masiha katika kufundisha, kueleza na kupambanua sheria ya Musa ihusuyo kufunga. Pia Mama Kanisa katika juma hili anatukumbusha kuhusu mamlaka ya Mungu duniani mpaka mbinguni. Katika somo la kwanza la waraka kwa Waebrania tunaona kuwa kuhani huchaguliwa kushughulikia mambo ya Mungu kwa niaba ya watu. Yeye hutolea sadaka na dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe na dhambi za watu. Katika Agano la Kale, Mungu aliwachagua Walawi kuwa makuhani ambao walitolea sadaka mbalimbali kwa niaba ya watu. Kuhani mkuu kwa namna ya pekee alipaswa kutolea sadaka kwa malipizi ya dhambi katika patakatifu pa patakatifu kila mwaka. Katika Agano Jipya leo tunaona kuwa ukuhani wa Yesu ni tofauti na ukuhani wa Walawi. Yesu ndiye kuhani milele kwa mfano wa Melkisedeki. Alitoa sadaka mara moja tu na kwa wote kwa ajili ya malipizi ya dhambi zetu, na kwa kumwaga damu yake alikamilisha sadaka zote katika Agano la Kale, nasi tukakombolewa. Mpendwa mtazamaji, kwa ubatizo sote tumechaguliwa na kushiriki ukuhani wa Yesu katika kazi kama manabii, kuhani na mfalme. Tunaalikwa daima tujitahidi kuwa waaminifu katika ahadi zetu za ubatizo ili tuweze kushiriki vema ukuhani wa Yesu. Zaidi tunaalikwa kuiga mfano wa Yesu ambaye katika ubinadamu wake alikuwa mtii, mcha Mungu na alisali daima hata kuwa chanzo cha wokovu wetu. Nasi tukijitahidi kuiga mfano wake tutafanywa wakamilifu na mwisho tutakuwa chaguo la Mungu katika ufalme wake mbinguni. Mpendwa mtazamaji, msisitizo juu ya kufunga kwa wana wa Israeli, hasa kwa wanafunzi wa Yohane na Mafarisayo, umetokana na mapokeo toka Musa na manabii. Mapokeo haya yalionekana kuwa kigezo cha kuelekea utimilifu wa Torati na hivyo kuurithi ufalme wa Mungu. Kwani kwa kushika mapokeo hayo mtu alihesabiwa mwenye haki mbele ya Mungu.
Katika Injili ya leo, Yesu anatoa ufafanuzi sahihi juu ya kufunga kwa kutumia lugha ya picha, akichukua uhusika wa bwana harusi kueleza uhusiano wa Mungu kwa watu aliowachagua, yaani wana wa Israeli. Kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, waliochaguliwa ni watu wa mataifa yote walio na imani na kukiri kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa ulimwengu. Fundisho tunalolipata ni kwamba uwepo wa Kristo kati yetu ni ishara ya furaha ya milele ijayo. Hivyo kufunga kwetu tusiishie katika chakula na mambo mengine ya kidunia au ili tuonekane na watu, bali katika kuitafuta furaha ya milele, yaani kumwona Mungu Baba katika nafsi ya Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa maana hiyo, ujio wa utawala wa Mungu unaambatana na ujio wa Mungu katika umwilisho, yaani kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, mateso, kifo, ufufuko na kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo ili kumkomboa mwanadamu kutoka katika mateso ya kufunga na utumwa wa dhambi. Fundisho kuhusu vazi kuukuu laweza kufafanuliwa katika maana kwamba vazi kuukuu ni alama ya ulimwengu na hali yetu ya binadamu uliojeruhiwa na dhambi. Kwa kuwa dhambi ya asili iliharibu uumbaji wa kufanya ulimwengu uwe kuukuu na kufanya ulimwengu uwe kuukuu, Yesu aliye kuhani milele kwa kuzaliwa, kuteswa, kifo na ufufuko wake, alikuja kuumba ulimwengu upya kwa kuifia dhambi na kuikamilisha Torati. Rejea waraka kwa Ibrania sura ya kwanza aya ya 10 hadi ya 12. Vivyo hivyo, divai mpya ni alama ya kipindi kipya cha utawala wa Yesu, ambapo Yesu akiwa duniani anadokeza juu ya karamu ya kweli tuliyoandaliwa huko mbinguni. Na Yesu mwenyewe ndiye mtoaji wa divai hiyo mpya. Hivyo, ili kuendana na divai hiyo, nasi tunaalikwa kuwa wapya kwa kuzaliwa upya kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 3 aya ya 12. Pia kuwa na imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kuishi katika hali ya neema pasipo kutenda dhambi. Basi mpendwa mtazamaji, tumuombe Roho Mtakatifu azidi kutuimarisha na kututakatifuza, tukijua kwamba ufalme wa Mungu hatupati kwa kushika amri ya kufunga tu, bali kwa kuwa na imani thabiti kwa Bwana wetu Yesu Kristo katika kutenda matendo mema kwa maskini, wajane, yatima na wahitaji tunaokutana nao kila siku. Kwa kufanya hivyo, tutatambua ukuu wa Mungu duniani mpaka mbinguni, kwani yeye ni mwenye huruma, naye anatutaka nasi tuwe na huruma, na tunashiriki huruma ya kimungu katika kufunga kiroho kwa kuwa na matamanio ya umilele wa maisha katika Mungu Baba, kwani imeandikwa, nitakayo ndiyo huruma wala si sadaka. Tumsifu Yesu Kristo.